Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tumaini Kanaeli Sarakike.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu nilianza kuumwa nikiwa shule, nilikuwa mwezi wa 10, nikaanza kusumbuliwa na mgongo. Baada ya hapo miguu, nikashindwa hata kusimama, nikashindwa kutembea, nilikuwa nalala siku nzima. Basi ile hali ilivyotokea nikawa nimerudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikatibiwa kidogo, nikapewa tu dawa, lakini zile dawa ni kama zilikuwa zinaongeza maumivu. Kwa hiyo nikawa nakaa wiki moja shuleni, wiki moja nyumbani, wiki moja shule, wiki moja nyumbani.
Kwa sababu ya kuumwa na nini na nini?
Ndio. Mgongo na miguu.
Mgongo na miguu. Haya.
Lakini nilikuwa nimekaribia kufanya mtihani wa moko wa form 6, lakini nilishindwa kufanya ule mtihani kwa sababu yeah.
Sawa. Maana wewe uko form 6. Haya.
Kwa hiyo nilishindwa kufanya mtihani wa form 6 wa moko, lakini niliamini kwamba Mungu atafanya. Na kufikia nilivyokuja hapa, nilikuja Jumatatu kipindi semina ya viongozi wanaanza.
Sawa.
Namshukuru Mungu kufikia jana mimi ni mzima wa afya kabisa.
Wewe ni mzima. Mzima wa afya kabisa.
Ndio.
Glory to God. She's a student. She's been suffering by back and legs. But since she came here on this week until yesterday, she's confessing that she's fine. She's doing well. Glory to God.
Umekuja na nani binti?
Nilikuja na baba ila aliondoka, ila pia nipo na mama.
Uko na mama?
Ndio.
Mama yako anaitwa nani?
Eliatikiswa Festo Mbise.
Hebu muite. Anaitwa
Eliatikiswa Festo Mbise.
Elietikiswa, yani hujatikisika. Elietikiswa Mbise. Mama hiyo hiyo, njoo.
Eliet.
Njoo mama, maana majina ya watu naogopa.
Mama, please step forward.
Pe Yesu makofi mama anapokuja.
Clap for Jesus. This is a mama for this young lady.
Haya majina utabii ya Kirumi. Sasa inabidi yatamke taratibu. Elietikiswa. Ni sawa?
Eliet Kiswa Festo Mbise.
Huyo huyo. Karibu hapa. Huyo ni binti yako.
Ndio, ni mtoto wangu wa 4
Amesema amekuwa akisumbuliwa na mgongo na miguu.
na miguu. Ndio.
Unataka kusemaje?
Mimi
Ni kweli alikuwa na tatizo hilo?
amekuwa na tatizo hilo mpaka nimemfuata Dodoma, maana yeye anasoma shuleni Mpwapwa, alikuwa kwa kaka yake.
Sawa.
Tumeenda na mama mchungaji mmoja wa kule Dodoma, ameenda hospitali ya Benjamin Mkapa, amefanyiwa vipimo kule area MRA, na baadaye majibu yakatoka kwamba mtoto ana tatizo, lakini anaumwa,
Sawa. Sawa. Lakini anaumwa. Kwa hiyo kila wakati anasema anakuja nyumbani mnamtibu, na saa nyingine anarudi shule mpaka hajafanya hata mtihani wa moku wa form 6.
hajafanya mtihani wa moku. Mimi niliamua kufunga safari, maana niko King'ori, ili hata nikafanye maombi ya kufunga na kuomba siku atakazofanya mtihani. Lakini nilipofika nilikuta hawezi kukaa wala hawezi kusimama.
Na maombi yakaishia hapo.
Ndio.
Sawa.
Glory to God. This is the mother.
Lakini sasa anasema ameponywa na Yesu alipokuja hapa.
Namshukuru Mungu kwamba sasa hivi anatembea. Jana alikuwa anachechemea, lakini kuamka leo asubuhi ni mzima, anatembea vizuri.
Ni mzima kabisa.
Ndio.
Binti, hebu tembea, tembea tu.
Even the mother is confessing that the daughter is fine now. She can walk. She couldn't walk before.
Mwanzo ilikuwa huwezi kutembea. Mwanzo ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unabebwa.
At first, she couldn't
Mwanzo ulikuwa unabebwa.
Nilikuwa nabebwa kabisa na wanafunzi wenzangu.
walk.
Oh.
Her fellow student was supposed to carry her because she couldn't walk.
Yesu amekuponya.
Ameniponya, naamini.
Na Yesu akikuponya huwa hairudi tena.
Amina.
Yeye ni mkuu wa uzima wa milele.
Amen.
Jesus have healed you and touched you, and it won't come back, and I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kutoka sasa kwa jina la Yesu. Jesus. Kuja mama. Nendeni na uzima huu, Mungu akubariki sana.
Go with this healing, and God bless you.
Asante. Ukawe baraka kwa wazazi wako.
Be the blessing to your parents.
Mungu awabariki. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Asante sana.